Jux.
Yo.
Yeah, tag yako ni kubwa. That's really good. Hongera sana. Ndio kila siku unatembea hivi hata ukienda like sehemu ya starehe?
Asante. Hawa wamepungua kidogo.
Oh. Kwa nini unatembea na tag kubwa?
Yeah, kwa sababu kila mtu ana kazi yake. Kuna wengine kama hivyo usalama. Unajua sio kila mtu anaweza kawa anataka kitu chema kwako. Mtu anaweza kaja akawa mtu mzuri au sio mtu mzuri. Fox ni producer wangu.
Yeah.
Kwa most of the time tuko pamoja. Raymond ni manager wangu. William ni videographer wangu. Yeah, so kila mtu anakuwa na kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana amekuja.
Hiyo ndo mambo, ukisikia keki ya taifa ni kubwa, kwa lazima ikatekatwe. Riziki lazima itawanyike hivi bwana.
Si ndio?
Wewe sio kuna msanii mmoja au kila saa kila kitu nafahamu mwenyewe, yeye meneja, yeye msanii, yeye akiwa wapi, yeye performance na naye hapana bwana.
Kila mtu anapata.
Hebu gawa riziki kwa watu bwana, vipi? Uko unasema?
Oh yeah, Jux amekuja hapa ana Kings of jamani, King of Hearts.
King of Hearts.
Uko excited sana.
So excited. Yes.
Hebu relax.
Okay. Kings of What amekuja nayo hapa ambayo atafanya mwenyewe anakuambia performance ya hali ya juu ataifanya tarehe 7.
Oh yeah.
Lakini before that mimi nataka tupige story mbili tatu kuhusiana na mziki wa RnB.
Ndio.
Jux wenyewe jamani, King of RnB na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna saizi watu wanasema kwamba jamani sasa hivi RnB kama vile imebadilika na haipo tena. Yaani ile cream ya watu ambao tunaona wanafanya RnB imepungua, kila mtu anataka kwenda kidogo hivi hivi na hivi.
Watu wanadoka sana kwenye mapop hivi kidogo hivi nachangamka changamka nini.
Na ni kitu gani ambacho kimetokea katika mziki wa RnB?
Naweza kusema sio kama kweli RnB imekufa. RnB bado ipo na bado inafanya vizuri sana.
Yes.
Mimi ni mfano, ukisikiza albamu yangu ya King of Hearts kuna nyimbo za RnB nyingi kule, na hizo ni nyimbo nadhani katika nyimbo pendwa pia katika album zimefanya vizuri zilivyotoka, watu wengi wamezirepost na kuziimba ni za RnB.
Yes.
Hamna mziki, yani sidhani kama nikasema labda kuna kitu ambacho kimeonyesha RnB imekufa. Ila ni mziki ambao hauimbwi na watu wengi kutokana na mazingira, au ambao walikuwa labda wanaimba, labda walikuwa labda wanajaribu kufanya vitu vingine pia na kurudi, lakini mimi ni mtu ambaye nilijaribu kwenda sana.
Mstiki momo.
Yeah, sema sasa hivi tu mwaka huu kidogo nilijaribu kidogo kuchange change, lakini bado.
Yeah.
Au umechachuka mwaka huu?
Ha?
Mwaka huu umechachuka sana.
Mwaka huu unajua sound inabidi zibadilike album, lakini RnB iko. Yaani RnB itakufa labda mimi nikifa pia. Lakini kama nitakuwepo RnB itakuwepo tu.
Oh yeah. Hapo hapo kibiashara mziki huo RnB unauonaje?
Yeah.
Kwa sababu ukienda hata katika sehemu za starehe watu wanataka kupop, wanataka kupop, kila mtu anataka kupop na vitu vingine kama hivyo.
Madebeni hiyo.
Umesema nauona?
Kibiashara unauonaje mziki wa RnB?
Kibiashara ni poa. Mimi naweza kuwa ni mfano nini? Mfano mkubwa sana kwa sababu muziki wa RnB mimi ndo nimeufanya tangu naanza hadi sasa hivi. Na nashukuru Mungu napata riski kwenye muziki wangu, nafanya shows, napata endorsements na makampuni makubwa, yote kwa sababu ya RnB. Unajua, muziki kwanza ndio ikaja mimi. Muziki ndio umenitambulisha kwenye vitu vyote. Brand yangu imefanya vizuri African Boy kwa sababu ya muziki kwanza. So I think kuna market inategemea tu unaufanya vipi na kitu gani ambacho unatakiwa ufanye ili mashabiki zako wakupende kwenye muziki unaofanya. Lakini kwa kibiashara mimi naona uko sawa kama utaufanya kwenye njia nzuri.
Collabo za RnB pia zimekuwa za kutafuta sana, like tumuone Jux na Steve RnB, yeah?
Aha.
Yeah, kwa nini zimekuwa sio za kwenda namna hiyo? Tunakuwa na wewe na collabo na Mario na Mbosso na watu wengine, lakini collabo za wasanii wa RnB zimekuwa za kutafuta sana.
Kiukweli natamanigi sana kufanya kazi na wasanii wote wa RnB. Ben Pol ni rafiki yangu sana, nadhani tushafanya kazi nyuma. Lakini nadhani mwakani nitafanya pia sana. Mwaka huu nilikuwa nataka pia kuchanganya ladha tofauti.
Yeah, man.
Kwa sababu mimi kama mimi mwenyewe nilikuwa nimebase sana kwenye RnB. So nilijaribu kutafuta watu tofauti, ladha tofauti ili tutengeneze muziki ambao
Mic kidogo Jux ili upate kusikia.
yeah. Yani mwaka huu sijafanya sana kwa sababu nilitaka nipate sound ya tofauti kidogo.
Yeah, man.
Nipate sound ambayo itachanganyika na muziki mwingine ili kuleta ladha tofauti. Lakini mwakani nitafanya. Na nyuma nimeshafanya, nimefanya nyimbo na Belle 9, nimefanya nyimbo na
Yeah.
Paul.
Ben Pol. Steve RnB bado sijafanya, lakini ni msanii pia ambaye mimi namkubali, namfikiria sana, so anytime tutafanya tu collab.
Bwana, hichi ninachotaka niulize sijui nimuulize meneja au nimuulize msanii mwenyewe.
Oh yeah.
Unajua Jux ni msanii mkubwa sana kibongo hapa au vipi bwana? Kuna unajua kuna sehemu zetu kazi zetu tunakula kula vitu vyetu, kuna watu tunachambuaga muziki. Mbona Jux ujue kwenye show za international au kwenye tuzo za international hatumuoni huko. Wakati ni ile ni mtu fulani noma ni achia, unajua katika zile tukiamua katika wasanii wetu ni madegeje tukiwapeleka hata wapi wapi kwa ile analibeba taifa.
Ndio.
Watu hamuoni.
Kiukweli mimi nimefanya yani kama shows, nadhani labda ulikuwa tu labda hujafikiria vizuri, lakini mimi nimefanya show India, nimefanya show nje ya Tanzania, Burundi, nimefanya show. Manager sehemu nyingine unaweza ukanikumbusha wapi pengine.
Nimefanya show Uturuki, nimefanya naenda sana. Tuzo nakuwa nominated.
Mhm.
Yeah, tuzo pia nakuwa nominated sana. Lakini tuzo tunajua kuwa nominated sio lazima ushinde.
Mm.
Lakini nimeshakuwa nominated kwenye tuzo karibia zote, Afrima, sijui nini, nimekuwa nominated sana pia. Na naweza nikasema inawezekana kama unavyosema wewe labda uoni sana au nini, kwa sababu labda mimi kama kitu kama tuzo sidharau wala si nini, lakini uwaga naaminigi kazi.
Mm.
Unajua kuna wasanii wengine wanakuwa sometimes nominated, mtu kawa nominated sehemu unamkuta hata yeye anaendelea kufanya tu kazi, lakini unakuta huyu jamaa mtu katokea tu kashinda.
Mm. Mm.
Ukifanya kazi nzuri, tuzo ya ukweli iko kwa mashabiki. Hizi tunakuwa tunawekwaga tu sometimes tuzo tu zinakuwa hivyo, lakini tuzo ya ukweli mtu anajua kabisa bwana huyu huyu ni astahili.
Mm.
Ila kuhusu show, nafanya show na Mungu akinisaidia mwakani, nilikuwa nataka tu muda sahihi nitaanza tour yangu ya nje.
Yeah, man.
Napanga kufanya tour ya Europe na Marekani next year baada ya album yangu.
Mm. Eh.
Lakini sasa hiyo hata nyuma nilikuwa napata simu kama unavyosema wewe Jux vipi, lakini nitaka muda sahihi niwe na nyimbo sahihi za kwenda kule kunini.
Mm.
Yeah.
Album yangu ina collabs nyingi za international. So nilisema muda ukifika nitaenda kufanya show ambayo mimi naitaka show iwe na hiyo.
Mm.
So sawa, tulikuwa tunapigiwa simu tukafanya shows nje nini, lakini for mimi nikasema acha kwanza niwe na silaha nyingi zaidi ili nikienda kule nifanye kitu ambacho kinaeleweka.